Mtu amefunga na akawa yuwatukana, hukumu yake ni nini? Mtu amefunga na huku yuwatukana, hukumu yake ni nini? Hukumu yake hana kuilipa ile saumu, lakini hana thawabu za ile saumu. Sasa angalie, muhimu thawabu, muhimu ni kuambiwa amefunga. Wajua kuna mambo mawili katika saumu. Kuna mambo hubatilisha ile saumu kwa maana lazima uilipe, kuna na mambo hukukosesha thawabu za saumu. Mtume swalla sallam asema, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu kama hana haja kuata maneno machafu, kutukana tukana saa zote, haina haja yeye kuacha chakula, na afadhali na ilie. Wewe mpaka umefunga utukana. Yeye hatukani, hutongoza. Maana nao balaa nyingine haya. Pia hana thawabu za saumu. Yeye wafunga, Waswahili kwambia amefunga ndaa. Si haba, maana Kiswahili kuna kila neno lina neno lake, kila jambo lina neno lake. Ule umefunga ndaa, lakini tutahadhari, tusihukumu watu. Wewe usifunge ndaa, lakini wewe usiwahukumu watu kwa wao wamefunga. Wajaweza kumhukumu mwandani wako ambaye ule umefunga ndaa, ukawa wewe ndio umefunga ndaa kwa sababu umeingilia kazi ambayo haikuhusu. Na siku zote waambiwa mwenye kuingilia lisomuhusu humpata lisomridhi. Kwa hiyo usihukumu watu, wewe hata mwenyewe wewe usifunge ndaa. Kutofunga ndaa niye, usimsengenye mtu, usimtukane mtu, usimvundie mtu heshima, usimdhanie mabaya mwenzako. Ule naye apenda kujiona, ule naye. Manake hapa hapa msikitini waweza kumuona mtu amekaa yule kiti mathalan kama ule ameshika mswafu, penda kujionesha tu. Ni sasa nini kushika mswafu juu kwa juu? Sasa wewe umeona amekaa juu kwa juu, atakashika mswafu au tena kiti? Kwa nini tupenda? Yani wajua shetani hatatuwata sisi. Shetani hakuati. Ati wewe uketi upate thawabu tu, thubutu. Na ukijiona wewe jitilie wasiwasi. Yani wewe nani shetani akuate? Yani wali. Maana ule aliyokuwa Casablanca shetani hana haja naye, si uko nyumbani? Kwani wewe utatafuta vijana walioko ndani ya nyumba, utatafuta vijana walioko ndani ya nyumba? Sasa shetani atakuya hapa tutafute sisi, lakini ule uko kwenye Casablanca kule, tayari wewe umeshamweka uko ground, wewe ufanya mazoezi, utazame mechi ya swa. Lakini utatafuta player, mtu uzengea player sio kwa ndani ya timu au nje, uliko ndani ya timu. Wewe utasikia siku zote ile timu uzengea player walioko. Na kwani ukimuuliza kwani wewe maplayer wako mvutika maguu? Basi tu hasidi atakawale wengine. Sasa ndio shetani. Wale walio kwenye Casablanca, hawa tayari mmeshawafungia kwa bomani. Sasa twende ni shibu kule tukazengee zengee watu. Na ule atakaye kunena watu kwa msikitini hapa shetani haingii. Hata msikiti wa Maka shetani haingii. Alikwambia nani shetani haingii? Ndio hapa takapo sana hapa shibu. Akwambia yao, mwingine akwambia awe mgongo wako umekuuma hela inyoshe kidogo, au sio? Kweli. Usende na usingizi tu hapo. Ukawatia na wengine, maana watu kupasana usingizi ni haraka. Kaona msikitini watu wote kisha wamelala. Naam.